Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wapendwa katika Bwana, neno la Mungu la mahubiri la siku hii ya usiku mtakatifu linapatikana kutoka Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari mmoja tu wa 23, lakini kuuelewa vizuri inabidi uanzie mstari wa 18. Nami ninasoma kwa msaada wa Bwana. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, sasa mstari wa 23, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Neno la Mungu. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, mwenye uweza na mamlaka juu ya miili yetu, imekupendeza tuione siku hii ya kukumbuka kuzaliwa kwa mwana wako Yesu Kristo, yaani wewe mwenyewe Mungu kuacha utukufu ukafanyika mwili kama sisi. Tunakushukuru sana na tunakuomba utujalie neema ya kukumbuka tendo hili kuu kwa njia ya neno lako, tutafakari na kujirudi katika imani yetu. Twaomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwokozi amezaliwa. Naona wote mmechoka kama mimi, siwezi kuwalaumu. Siku ilikuwa ndefu, si kawaida kusali jioni, si ndio? Ehe. Basi ndugu zangu wapendwa, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi ya kuja kushiriki nanyi katika ibada hii ya usiku mtakatifu. Namshukuru Mungu kipekee kwa baraka mlizopata katika familia. Nimebatiza hapa mpaka mgongo ukauma, kuonyesha jinsi Mungu alivyoleta baraka katika nyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama nilivyosema, kazi iendelee sawa sawa. Bado tunahitaji watoto wengi. Mungu awabariki sana. Sasa ndugu zangu wapendwa, usiku mtakatifu ni siku ya kukumbuka usiku alipozaliwa Bwana Yesu. Tumesikia katika somo nililosoma mtiririko wa matukio ulivyokuwa. Mtiririko huu ni muhimu sana kwa kweli, ndio ujumbe. Mtu asikudanganye kwamba kuna ujumbe uliojificha ndani yake. Ule mtiririko wote ndio ujumbe wa Krismasi. Yaani Mariamu alionekana ana mimba akiwa na mchumba bado. Yusufu anapanga kumwacha kwa siri ili asimwaibishe.
Malaika wa Bwana wakashuka wakamshukia Yusufu ndotoni, wakamwambia, usimwache, kwa sababu mimba aliyo nayo ni ya Roho Mtakatifu, na kwamba mtoto atakayezaliwa ataitwa Yesu. Maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Unabii ukatimia katika mstari wa 23, yani yeye ndiye Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ujumbe umekamilika. Sasa ujumbe huu katika mstari wa 23 wa Imanueli, au katika mstari wa 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Haya ni mambo makubwa sana, kwamba huyu ndiye atakayewaokoa watu na nini? Na dhambi zao. Kwa nini? Nini kilitokea mpaka aje huyu, kwamba huyu sasa ndiye ana uhakika wa kusamehe nini? Dhambi. Sasa tukirudi katika Agano la Kale, of course dhambi ilianzia Edeni, si ndio? Ilianzia bustanini Edeni. Lakini ukianza safari kutokea Edeni mpaka Yesu anapozaliwa, kuna mambo mengi hapo yametokea kuhusu dhambi. Adhabu zilitolewa kwa wenye dhambi, zilisaidia? Hazikusaidia. Sadaka za kuteketezwa zikashindwa. Mungu akachoka, akasema sasa haya majitu yamenichosha, akayapeleka utumwani, kwanza Babeli, baadaye Misri. Yaliacha kutenda dhambi, yakaendelea. Magonjwa mabaya, ndui, sijui nini, yakaja kwa wenye dhambi, yakateketeza taifa. Dhambi iliisha? Haikuisha. Akatuma manabii, akatuma mitume, wakaja wakaonywa, walisikilizwa, wakapigwa mawe, wakafa. Mungu akatuma amri 10 kutoka mlimani Nebo wapelekee. Dhambi zikaendelea pamoja na uwepo wa amri 10. Mila na desturi zote za kidini, tohara, kufunga, kukesha, vimekomesha dhambi? Bado zipo. Sasa tunaona, yani hapo tumeshamaliza safari ya kutoka Edeni, tunakuja mpaka Krismasi. Sasa tunaona malaika wametoka mbinguni kuongea na Yusufu. Wanamwambia Yusufu, usimwache Mariamu, kwa maana amebeba mimba ya Roho Mtakatifu, na mtoto atakayezaliwa ataitwa Yesu, na kazi yake kubwa itakuwa nini? Kuwaokoa watu na dhambi, yale yaliyoshindikana huko nyuma ya moto wa Sodoma na Gomora, wa gharika la Nuhu, ya magonjwa, ya kupelekwa utumwani, yote yale yameshindwa. Sasa amekuja nani? Yesu, ambaye kazi yake itakuwa ni nini? Kuwaokoa watu na dhambi zao. Sasa baba Yusufu na mama Mariamu wanauletea ulimwengu mtoto wa ajabu. Akazaliwa, wakamlea vizuri mpaka alipokuwa tayari kuanza kazi hiyo ya kunini, ya kuokoa wanadamu na nini, na dhambi zao. Ilichukua muda, miaka 33, sio haba. Wamelea, wamekuza, Lakini kazi imeanza akiwa na miaka 30 na ilidumu kwa miaka 3, akaondoka duniani. Sasa usiku huu ninawaalikeni nyote kumpokea huyu mtoto wa ajabu ambaye kazi yake ni kuokoa watu na dhambi zao. Mtoto wa ajabu, sio watoto tuliowazoea wa kucheza mpira, wa kucheza na vidori. Ni mtoto ambaye kazi yake itakuwa ni kufanya nini? Kuokoa watu na dhambi zao. Huyu ndiye atakayeleta ukombozi kwako ili uondokane na dhambi zako zilizoshindikana. Sasa kama nilivyowaambia, hii habari ya kutoka Edeni, jinsi watu walivyokuwa wanashindwa, wanaanguka, hata sisi mmoja mmoja tunaanguka. Unajitahidi, unaapa, unaweka viapo, unaandika, lakini bado unafanya nini? Unaanguka katika dhambi. Sasa amekuja mtoto wa ajabu ambayo kazi yake ni kuwaokoa watu na dhambi zako. Sasa hizo zako zilizoshindikana, mkabidhi huyu, kwa sababu ndiyo kazi yake iliyofanya nini? Iliyomleta. Ninawaalika tumpongeze Yusufu na Maria, wazazi wa mtoto huyu, wamekuwa waaminifu. Maria akabeba mimba, mimba ya aibu. Bila shaka alikuwa anachekwa, alikuwa anasotwa vidore na wale wasiojua habari za ujumbe wa malaika. Mwangalie binti yule kahaba kabeba mimba. Na Yusufu bila shaka alikuwa akisemwa na kusutwa, ndiyo maana akapanga kwa siri amwache Mariamu. Yusufu angeweza kukimbia kama wanaume wengi wanavyokimbia mara wanapoona tumbo linaanza kuongezeka, si wanakimbiaga? Lakini yeye alifanya nini? Alibaki. Maria angeweza kuitoa hiyo mimba au kujiua kuepuka aibu. Angeweza kumsingizia mtu mwingine yeyote kama wanavyofanya wengi, lakini tunaona alizingatia yote moyoni. Neno la Mungu ndivyo linavyosema. Lakini Maria aliyazingatia yote moyoni mwake, huku akiruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu wapendwa, wokovu na ukombozi unapatikana kwa Yesu tu. Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haya mambo mnayoyaona siku hizi kwamba yanasaidia, hayajaanza leo, hayajaanza leo. Watu wanahangaika, mara mafuta ya upako, mara chumvi, mara maji, mara vitambaa, mara nywele, mara nguo za ndani na za nje. Yote hayo ni mahangaiko kama walivyokuwa wanahangaika wana wa Israeli, lakini hawakuweza mpaka Yesu alipofanya nini? Alipokuja, kwa sababu Yesu alikuja na ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mambo hayo yalitumika kabla ya Yesu kuzaliwa kwake, kunakomesha hayo na kuanzisha enzi mpya ya kutatua tatizo la dhambi kupitia Yesu Kristo. Ndiyo maana Yesu Kristo akaja, kwa sababu haya yote yalishindwa. Na ndiyo maana haya mambo ya chumvi, ya mafuta yako katika Agano la Kale, Hayako Agano Jipya. Nisikia watu wanajaribu kuyatetea tetea, lakini yako katika Agano la Kale. Agano Jipya lina Mwokozi mmoja asiyehitaji msaada wa maji, asiyehitaji msaada wa chumvi, asiyehitaji msaada wa mafuta, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. ANATOSHA, hahitaji msaada wa kitu kingine chochote. Ukimkaribisha yeye, ukampokea akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ANATOSHA. Huhitaji chumvi, huhitaji maji, huhitaji mafuta. Yeye peke yake anafanya nini? ANATOSHA na anaweza. Amezaliwa kwa ajili yetu, tumpokee ili tusichoshwe tena na mambo haya ya kibinadamu. Anayo neema ya kutosha mpaka na kubakiza. Dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu, atazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Mariamu na Yusufu wanamleta duniani mtoto Yesu katika usiku huu mtakatifu. Mimba iliyodhaniwa kuwa ya aibu ikageuka mimba ya mkombozi. Aibu ikageuka utukufu. Unyonge wa Yusufu na Mariamu vikageuka kuwa msingi wa matumaini. Aibu yako inaweza kubadilika leo ukimpokea Yesu Kristo akaondoa aibu yako. Alimuondolea Mariamu, akamwondolea Yusufu, ataondoa aibu yako. Mashaka yako yanaweza kuondoka ukimkaribisha, akakupa neema yake, akakusamehe na kukuhakikishia uzima wa milele. Huwezi kumtenga Yesu na ukombozi. Huwezi kumtenga Yesu na kusamehe dhambi. Alipozaliwa alikosa nafasi nyumbani, lakini akaipata zizini. Halikumzuia kuokoa watu na dhambi zao. Ninawakaribisheni nyote, tumpokee huyu mtoto Yesu, twende naye nyumbani, twende naye katika biashara zetu, twende naye mashambani, twende naye mahali pote tunapokwenda. Yeye anao msaada wa kutosha usiohitaji misaada mingine. Mungu atubariki sisi sote na alibariki neno lake. Amen.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.